Habari ndugu mfuatiliaji wa channel yetu ya Kanyankole TV, nikukumbushe kwamba jipatie huduma ya video za staili za mapenzi pamoja na huduma ya ushauri katika swala la kufanya tendo la ndoa kupitia namba ya WhatsApp ya namba 0713728736. Na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 71372 8736. Utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Leo nimeweza kusogezea mwanaume huyu hafai kukuingizia uume. Kuna hali au kuna wanaume ambao wakionesha au mwanaume akionyesha hizi dalili ambazo nitazitaja, basi ni vizuri zaidi kufahamu kwamba hautaki kuingiziwa uume na huyo mwanaume, kwa sababu kuna matatizo ambayo unaweza kuyapata kama utaweza kukubali kushiriki naye kufanya tendo la ndoa au kufanya sex. Kwa hiyo ni vyema zaidi kujua kwamba ni vizuri zaidi kujiepusha na huyo mwanaume ambaye atakuwa anataka kukuingizia uume katika uchi wako. Kwa hiyo ni vyema zaidi kunisikiza kwa makini ili uweze kujiepusha na kuingiziwa uume na huyo mwanaume. Jambo la kwanza, hakikisha au ambaye mwanaume ambaye ana wanawake wengi. Epuka sana kuingiziwa uume na mwanaume ambaye ana wanawake wengi, kwa sababu ni mwanaume ambaye hatokujali hapo baadaye kama utapata mimba hata kukea. Kwa hiyo ni vyema zaidi kujua kwamba kama upo katika mahusiano na mwanaume ambaye ana wanawake wengi, epuka sana kufanya naye tendo la ndoa au kushiriki naye katika swala la kufanya tendo la ndoa, kwa sababu ni mwanaume ambaye amekutamani, hajakupenda. Kwa hiyo kama una mwanaume ambaye ana wanawake wengi, epuka sana kushiriki naye katika swala la kufanya tendo la ndoa ili usiweze kupata matatizo mbalimbali ambayo yanaweza kukuletea matatizo ukiwa katika mahusiano yake, kwa sababu ni mwanaume ambaye hakujali. Yaani ukiwa na mwanaume ambaye anapenda au ana wanawake wengi, ni mwanaume ambaye ana tamaa ya kufanya tendo la ndoa lakini hana mapenzi ya kweli. Na pia mwanaume ambaye hakujali. Kwa jambo la msingi au jambo la kutambua ni kwamba usifanye tendo la ndoa na mwanaume ambaye hakujali. Mfano, hakujulii hali, kama unahitaji pesa ya bando hakutumii, anadai kwamba ni bahili, basi ni vizuri zaidi kujua kwamba huyo mwanaume hatoweza kukusaidia hata kama utapata mimba au hata kama mtakuwa katika mahusiano ya serious, hawezi kukusaidia kwa mchango wowote ule. Kwa ni vizuri zaidi kujua kwamba huyo mwanaume hatakiwi kuingizia uume katika uke wako, kwa sababu ya hiyo inaweza kupelekea ukapata matatizo katika hayo mahusiano. Kwa hiyo ni vyema zaidi kujua kwamba hautakiwi kuingizia uume na mwanaume ambaye hakujali, kama unahitaji kuishi kwa amani zaidi au kama unatamani kuishi kwa furaha zaidi katika mahusiano. Na pia jambo la tatu au jambo la ambalo hautakiwi au hutakiwi kufanyiwa na mwanaume au kufanya naye tendo la ndoa kama atafanya hivyo vitu, ni kwamba mwanaume ambaye hakuheshimu. Wakati unapokuwa katika mahusiano huwa kuna kuheshimiana, lakini unaweza kuwa katika mahusiano mwanaume hakuheshimu, unapozungumza kitu chochote anakukejeli, anakuvinyali, basi fahamu kwamba ni vizuri zaidi kujiepusha na huyo mwanaume katika swala la kufanya tendo la ndoa, kwa sababu unaposhiriki na huyo mwanaume katika kufanya tendo la ndoa inaweza kupelekea usipate raha, na pia yeye jambo lake la msingi ni kuweza kufanya na wewe tendo la ndoa basi, lakini katika swala la mapenzi hana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba hautakiwi kufanya mapenzi na mwanaume ambaye hakuheshimu, kwa sababu ni mtu ambaye anajali tu nafsi yake, na pia ni mtu ambaye anafanya tendo la ndoa kujiburudisha yeye, lakini katika swala la userious wa mapenzi au katika swala la userious wa mahusiano yeye hayupo kwako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba hutakiwi kufanya tendo la ndoa na mwanaume ambaye hakuheshimu. Jiepushe sana. Kwa hiyo nawasisitiza tena, jiepushe sana kufanya tendo la ndoa na mwanaume ambaye hakuheshimu katika swala hilo. Kwa hiyo ni vyema zaidi kujua hilo mapema ili usiweze kushiriki tendo la ndoa na mwanaume ambaye hakuheshimu. Na pia jambo lingine, mwanaume ambaye asiyesikiliza maoni yako. Unakuwa katika mahusiano lakini mwanaume unapotoa swala lolote au maoni yoyote, huyo mwanaume hakusupport. Kwa hiyo unapokuwa katika mahusiano na huyo mwanaume, epuka sana kushiriki naye tendo la ndoa, kwa sababu ni mwanaume ambaye hakujali. Kwa hiyo jiepushe sana na kushiriki tendo la ndoa na mwanaume ambaye hakusikilizi katika swala la kufanya au katika swala la kutoa Maoni. Pia kwa video mbalimbali za style za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe mahusiano, ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp, na pia kama hujabonyeza neno subscribe katika channel hii, bonyeza neno subscribe katika channel hii ili uwe wa kwanza kuweza kupata video mbalimbali ambazo zinafundisha mahusiano pamoja na suala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo lengo la channel yetu ni kuweza kufundisha zaidi mambo mbalimbali ya tendo la ndoa. Asante.